Stranger kwa biashara yako, unaweza ona kabisa kitu cha hatari kwenye biashara yako kabisa, alafu ukaignore, lakini ukaja ukaongea na pastor akakushauri akamwambia, hii kitu funga siku 2 au funga hata masaa 24, kataa kabisa, shiriki meza mwana, kataa kataa. Why? Hivi kila kitu lazima nifunge funge? Haya, unavyokuja sasa kimeshatokea. Nguvu ambayo ungeitumia before akijatokea sio nguvu ambayo utaitumia baada ya kile kitu kutokea, itakuwa kubwa. Mimi naamini mpaka hapo kuna sehemu unapiga mahesabu, unaona vitu vingapi Roho Mtakatifu alishakusemeshaga, alishakwambiaga, alafu ukaignore, na saa hii kikoje? Hata uombeje sawa, kitaenda, lakini kuna kitu kiko pale. Kutii bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Kutii bora kuliko dhabihu. Jaribu sana. Ndio maana nikwambia mwezi wa 7 na wa 8 tutapita kwenye karakana ya Roho Mtakatifu. Mimi sitaki tena mtu aniambie, baba unaona nini kwangu? Sitaki nione vitu vyako. Nataka uone vitu vyako mwenyewe. Ujidunge mwenyewe. Umalizane mwenyewe. Hata na mimi nataka nijionee vya kwangu. Yaani tutaitwa kanisa la kujionea mwenyewe. Sitaki tena niambie baba, hebu naangalia na safari, unaonaje hii safari?